Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika nchi ya Uganda ni kuhusiana na usajili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki kutua katika ardhi ya Tanzania. Ifahamike Cesar Manzoki ni miongoni mwa washambuliaji ambao waliweza kufanya vizuri kunako ligi kuu ya nchini Uganda. Aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Uganda kwa msimu wa mwaka 2022 2021. Cesar Manzoki aliweza kutoa tuzo ya mchezaji mwenye asisti nyingi katika ligi kuu ya nchini Uganda msimu uliomalizika. Vile vile aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka na mfungaji bora. Aliweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka na tuzo ya mshambuliaji bora wa mwaka katika ligi kuu ya nchini Uganda akiwa ni raia wa Afrika ya Kati. Ifahamike mara baada ya kufanya vizuri mchezaji huyu, klabu ya soka ya Simba ikaweza kujitosa kuwania saini ya mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki, lakini klabu ya soka ya Vipa United ya nchini Uganda waliweza kuiwekea ngumu klabu ya soka ya Simba na kudai kwamba mchezaji huyo Cesar Manzoki bado ana mkataba na klabu hiyo mpaka mwaka 2024. Lakini kwa upande wa mchezaji mwenyewe alikuwa anadai kwamba hana mkataba huo na klabu hiyo, klabu inadanganya ili tu asitue ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na kwa upande mwingine aliweza kuthibitisha na kusema kwamba mkataba wake ulibakia mpaka mwezi wa 10 mwaka huu ili aweze kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba walihitajika kulipa kiasi cha shilingi milioni 400 ili waweze kuinasa saini ya Cesar Manzoki. Sasa unavyoambiwa, klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kupindua meza kibabe mara baada ya Ahmed Ally kuthibitisha kwamba klabu ya soka ya Simba imeachana na mpango wa kumsajili Cesar Manzoki. Ahmed Ally alisema hivi, tunanukuu maneno yake: Cesar Manzoki ishu yake haipo clear sana. Yeye mwenyewe anasema ana mkataba wa miezi miwili, lakini klabu yake inasema ana mkataba hadi 2024. Mazungumzo yanakuwa magumu kwa namna hii akieleweki. Kwa hiyo tumeamua kuachana na huyo Manzoki mpango na kuamua kumsajili Dejan Jegovic. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Ahmed Ally. Sasa mara baada ya Ahmed Ally kulithibitisha hilo, siku ya leo uongozi wa Yanga Sports Club umeenda nchini Uganda kwa ajili ya kufanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya soka ya Vipa kuona ni namna gani ambavyo watamsajili. Na mtu ambaye ameenda kule ni makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kumwongelea Arafat Haji. Arafat Haji yuko katika nchi ya Uganda na mazungumzo yanavyoambiwa huko yanakwenda sawa sawia. Habari za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Yanga imemfungashia virago mchezaji wake mpya anaofahamika kwa jina la Lazarus Kambole. Wameshindwa kuridhishwa na kiwango chake alichokionyesha kunako mazoezi na mechi za kirafiki ndani ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo habari za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Yanga umepanga kuvunja mkataba na Lazarus Kambole, alafu wanakuja kumshusha Cesar Manzoki. Ukipitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kuposti picha na kusema kwamba siku ya kesho tarehe 19 mwezi wa 8 2022 saa 5 asubuhi jambo kubwa linakuja, kaa tayari. Hapo akimaanisha kwamba huenda wanakwenda kumtambulisha mchezaji mpya ambaye ni Cesar Manzoki na kuachana na Lazarus Kambole, kwa sababu Yanga ukiangalia ni timu ambayo imekaa kimkakati na inajijenga zaidi kuelekea katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kabla ya ligi ya mabingwa kuanza, Yanga wanaanza kuwafungashia watu virago ili wawe na squad ile nzuri ambayo itawasaidia kunako michuano mikubwa hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Na Cesar Manzoki ndiye anayetajwa kutua katika kikosi cha Yanga Sports Club. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kupindua meza. Yanga wamekubali kutoa milioni 400 huku klabu ya soka ya Simba ikigoma kutoa milioni 400 kumpata Manzoki. Za ndani kabisa, Manzoki is yellow and green, yani Manzoki ni njano na kijani. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na mchakato ambao Yanga wanaofanya, nini maoni yako kama mdau wa Simba? Nenda eneo la comment ka comment, nini cha kuambia viongozi wako, na kama ni mdau wa Yanga umelipokea vipi ili Manzoki kutua katika kikosi cha Yanga? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.